Visa vya mvutano wa ardhi zilizoko pembezoni mwa bahari vinaendelea kuongezeka baina ya wawekezaji na baadhi ya wenyeji mjini Malindi kuhusiana na ni nani na yupi mwenye umiliki halali wa ardhi zilizoko ufuoni. Kila kukicha visa vya mapigano yanaendelea kuongezeka. Huyu hapa mwanahabari wetu Hemed Abdalla na taarifa hii.
Kila mmoja kwa upande wake akidai umiliki halali, historia za mashamba na njia za zamani kuzibwa zikiwa hadithi ambayo kila mmoja hapa angetaka kusimulia na kupewa haki. Kundi moja linadai kuwa mali hiyo ni barabara ya umma, huku lingine likidai umiliki wa kipande hicho cha ardhi. Henry Chavanji, meneja anayewakilisha kampuni moja Malindi, anadai kuvamiwa, kuporwa kwa mali yake na hata kuvunjiwa gari lake katika mgogoro huu wa ardhi.
I was assaulted. They beat me up badly. They went in my car and stole cash and jewelry. They had dangerous rogue weapons. I have reported the matter to the Malindi police station. This is negatively affecting tourism. We want the government through NEMA, the Ministry of Lands, the county government, and also the Ministry of Tourism to take this matter, or else tourism will be a no business in Malindi.
Baadhi ya wenyeji wanatoa lawama kwa Chavanji dhidi ya kuwazibia barabara. Wanasema kwamba makazi ya Chavanji yatakuwa kifunga riziki katika upande wa ajira kwa wenyeji wanaotazamia mwekezaji mwingine kufungua mradi wa biashara utakaogharimu kima cha shilingi bilioni 2.
The issue of riparian according to Kenyan constitution ni 2 meter from the high water mark to 30 meter high water mark. Our investors ameacha 120 na still ameka amusement area, na the area is open for the public. We are here for the sake of the public. We have no interest. I'm not an investor. I have nothing. I have no interest here. But my interest here is to ensure the public have right of this access.
Ikiwa wewe ni investor umekuja, invest upande wako na mwingine naye invest upande wake, mfanye competition nyinyi wenyewe inwardly, lakini sio kutu involve na sisi. Kutufungia hapa tusende the beach. Kule ambapo kunataka kufanya investment kujengwa ni over 2 billion shillings kama nilivyosema. Wanasema ni riparian land, si riparian land. Kama ni riparian land, ile coconut trees they have developed since time immemorial. Sisi tukiwa wadogo ilikuwa iko ile minazi. Kwa nini leo hiyo hakuna?
Swali balagha kwa wizara husika ya usimamizi wa ardhi sasa ni mwisho wa mvutano huu hatima yake ni ipi na ni yupi msema kweli, kila mmoja akipigania haki. Hemed Abdalla, NTV.